Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo kwa mara nyingine tena. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko, na kwamba lazima waamini kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kupitia njia ya radio, ama wengine kupitia kwenye Facebook ama kupitia kwenye YouTube. Tunasema asante, kazi yenu ni njema. Tunashukuru sana. Tumekuwa na wakati mzuri kwa maana ya kufikia watu wengi zaidi kwa wakati mfupi, na hakika tunauona uaminifu wa Bwana. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa Neema na Kweli, na kwa ajili ya mimi pamoja na timu yangu ambao tunaandaa haya mafundisho. Tunashukuru kwa ajili ya maombi yenu. Tumekuwa na somo ama ujumbe maalum ambao tulianza kuzungumza jana, kwamba of course tunazungumzia eneo la upenyo katika fedha. Na kwa maana hiyo jana nilianza kuletea ujumbe, agizo ambalo nilipewa na Bwana Yesu nikuletee wewe unayenisikiliza. Kwa hiyo nikaanza kukumegea kile ambacho Bwana Yesu alikuwa ameniagiza. Kwa hiyo nataka niendelee kukizungumza tena. Alisema nizungumze kwa siku 5 hizi, lakini nitakapokuwa nikuletea ujumbe huu pia nitakuwa nakuletea dondoo ndogo ndogo za hapa na pale ili kurekebisha ufahamu wako, ili katika eneo hili la fedha na uchumi uweze kufanya vizuri. Of course watu wanavyowaza wanawaza kwamba ni kama vile mtu anasema kama Yesu anaponya, kama Mungu anaponya, kwa nini usiende hospitali ukatoa watu wote hospitali? Ama kwa nini usiende mochwari ukafufua watu wote? Kitu ambacho saa nyingine watu wanaelewa, wanashindwa kuelewa kuna dynamics, kuna mambo mengi yanayohusiana na utendaji kazi wa ufalme wa Mungu. Sio tu kwamba kuna swala la nguvu ya Mungu, lakini pia kuna swala la imani. Sio tu kwamba kuna swala la imani, kuna swala la utayari wa wahusika wenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinahusika ili jambo ukaliona jambo limetendeka, Mungu amelifanya jambo, basi kuna dynamics, kuna mambo mengi ambayo yamepita hapo katikati mpaka hicho kitu kikaanza kutokea, ama mpaka huo muujiza ukaanza kutokea. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayependa kukutana na mahitaji ya watu wake, lakini hawezi kukutana na mahitaji ya mtu pasipo moyo wa mtu. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu wa imani. Biblia ndivyo inavyosema wazi kabisa. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo Mungu anahitaji imani yako. Imani yako ndiyo inayemwezesha na kumruhusu Mungu aingie katika fedha na uchumi wako. Kwa kama unatafuta financial breakthrough, unatafuta upenyo wa kifedha, maana yake ni kwamba lazima moyo wako uhusike. Na namna mojawapo na kubwa ya kumkabidhi Mungu moyo wako katika eneo la fedha na uchumi ni kupitia njia ya matoleo. Twende nikakuonyeshe kwenye Mathayo 6. Mathayo 6 uone kitu ambacho Bwana Yesu anafundisha na kukizungumza. Mathayo 6, nitaanza mstari ule wa 19 nadhani. Mathayo 6 tutaanza mstari ule wa 19 mpaka wa 21. Mathayo 6 19 hadi 21. Anasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa hiyo anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Anasema hazina ya mtu, kwa maneno mengine fedha yako inapotoka inaenda na moyo wako. Kwa hiyo ina maana kama unataka kumpa Mungu moyo wako ili aweze kushughulika na uchumi wako na fedha zako, maana yake ni kwamba lazima umtolee kitu. Unapotoa kwake, maana yake ni kwamba moyo wako unaenda kwake. Bila wewe kumpa moyo wako, hana namna ambavyo anaweza akashughulika na eneo lako la fedha wala uchumi.
Na Wakristo wengi wanalalamika, wanasema mbona sijaona, mbona sijaona. Sasa kumbuka, na kama unatoa lazima utoe katika imani, sio ukiwa na shaka, sio ukiwa na wasiwasi, sio ukiwa na hofu. Ndio vitu ambavyo nataka tuviangalie. Kwa hiyo ndio maana kwenye Malaki 3 najua watu wengi hawaipendi kwa sababu wamebamizwa nayo sana, lakini alikuwa anasema kwamba nirudieni na mimi nitawarudia. Alafu anauliza swali yeye mwenyewe, Mungu tukurudie kwa namna gani? Anasema kwa zaka na matoleo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni ukanuni iliyoko katika ulimwengu wa roho kwamba matoleo, fedha, uchumi wako, kule unakopeleka ile fedha na moyo wako unakwenda. Ndio maana kwa wale ambao wameshawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji wanafahamu kabisa, ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia lazima utoe hela, either unasema ya ramli, ya kupiga bao ama ya kushika chungu, lazima utoe kitu. Hata ukimwambia sina, atakwambia leta hata 100, leta hata shilingi 50, lazima fedha itoke. Kwa sababu gani? Fedha inapotoka kule inapoelekea na moyo ndipo unapokwenda. Kwa hiyo kama ulienda kwa mganga wa kienyeji ukampa hela, maana yake uliacha moyo kule. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo unapokuja kwa Mungu, kila mara unapoingia ukashiriki kutoa kwenye kazi ya Mungu, ukatoa kanisani, ukatoa sio kuchangia injili, sio kuchangia nini, maana yake ni kwamba moyo wako umempa Mungu. Na kwa kuwa moyo wako umempa Mungu, sasa Mungu ana uhuru wa kuingia na kuanza kukuzidisha ama kukuongeza ama kuongeza katika uchumi wako. Tunakwenda sawa rafiki? Ndio maana basi Mungu akaweka utaratibu kwamba kazi yake inapofanyika hapa duniani, hafungui madirisha ya mbinguni akaanza kumimina dola, akaanza kumimina shilingi, akaanza kumimina sijui kitu gani. No, no, no. Anatumia watu. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuwazidisha, anataka kuwaongeza wale watu katika maisha yao. Kwa hiyo dhana ya kwamba kwa kuwa ni Mungu amemwagiza mtu basi Mungu ataleta hela, yes, Mungu analeta hela kupitia watu. Ndio utaratibu aliouweka. Okay, ngoja nikakuonyeshe mahali. Angalia, twende kwenye Luka 18. No, sorry, Luka 8, Luka 8. Luka 8 mstari ule wa kwanza. Anasema hivi: ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Inazungumzia habari za Yesu hapa. Anasema na wale tenashara walikuwa pamoja naye. 2, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hiyo anasema Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni Mungu, alikuwa na watu ambao ni binadamu katika damu na nyama wanamuhudumia kwa mali zao. Sasa jiulize, kwa nini hakuamua tu kwamba hela zimiminike? Tunafahamu kuna wakati mmoja alimwambia Petro aende akavue samaki, alafu atakuta nini? Atakuta dinari ndani ya mdomo wa samaki, waje walipe kodi. Hivyo vitu anaviweza pia. Lakini njia ya kawaida aliyochagua, kama alivyokufundisha jana, Musa alivyoambiwa wajenge hema ya kukutania, Mungu alimwambia Musa, nenda kawaagize watu watoe. Na hivyo watu wakatoa kwa ajili ya kazi ya kujenga hema ya kukutania, ambayo hema ya kukutania ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu na aliagiza ni Mungu, lakini bado Mungu akataka kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka fursa ya kuwaongeza na kuwazidisha hao watu. Kwa hiyo na Bwana Yesu, pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu, lakini pia alihudumiwa na watu. Ndio utaratibu ambao Mungu ameuweka. Kwa hiyo nikakwambia jana, Bwana Yesu ameniagiza nije nikwambie wewe ambaye umekuwa ni mwanafunzi, msikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba uchukue hatua na kushiriki katika kuchangia gharama za mwezi huu wa 7 wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo nauleta mpira mezani kwako, naleta fursa mbele zako. Kwa nini? Kwa sababu kuna Mungu anataka alete financial breakthrough katika maisha yako, lakini hawezi kama haujampa moyo wako. Twende kwenye Mathayo 13 tulisoma jana, Mathayo 13:12. Mathayo 13:12. Anasema hivi: kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Nikakwambia jana, ukiona una kitu, Biblia inasema, Bwana Yesu anasema utazidishiwa tele, lakini ukiona hauna kitu, hata kile kidogo ulichonacho anasema utanyang'anywa. Sasa nifafanue nilichokisema jana. Nikakwambia hivi, kila kitu kinatendeka katika moyo wa mwanadamu. Ndio maana Mungu anahitaji moyo wako.
Nikakwambia wazo lililoko ndani ya moyo wako, ili wazo linaweza likaambatana na mhemuko wa upendo ama mhemuko wa hofu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema emotion. Emotion ya hofu ama emotion ya upendo. Kwa hiyo tunasema wazo ukilisikia likachanganyika na upendo, kwa maana ya kwamba umesikia habari ya kutoa ukafurahi, ukashangilia, ukasema yes, unampenda Mungu wako, unapenda kazi yake, unafurahia kazi inayofanyika, ukasema yes, ni fursa mimi kutoa. Basi maana yake ni kwamba hilo wazo ulilolisikia limechanganyika na upendo, na kwa hiyo automatically hisia za kukubalika, za kuona unaweza, pamoja na amani ya kutoa, pamoja na furaha vitaambatana na hilo wazo. Na haki, amani na furaha, ama hali ya kuona unaweza ikiambatana na amani na furaha, tunasema kwamba hapo ufalme wa Mungu unatenda kazi katika huo moyo. Na huu ufalme wa Mungu utakachofanya ni kukuzidishia tele katika hicho ambacho umetoa. Lakini kama utasikia wazo la mwaliko la kutoa, alafu ili wazo likachanganyika na hisia za nani, mhemuko wa hofu, ukaingiwa na hofu, sasa kwenye hii 10,000 yangu nikitoa hapo 5,000 itakuwaje sasa, nitaishije sasa nikitoa kwenye hii hapa, la la la, then hisia zitanyenyuka ndani mwako. Hisia za nini? Za kuona kwamba hauwezi, hauna cha kutoa. Utaingiwa na wasiwasi ama sintofahamu, alafu pia utakuwa na huzuni ama uchungu kwamba umeshindwa kutoa. Na hiyo hali ya kuona kwamba hauwezi ama hauna, wasiwasi na huzuni ama uchungu, hiyo tunaita ni kwamba ufalme wa giza, ufalme wa shetani unatenda kazi mahali hapo. Na kwa maana hiyo itakachosababisha, itasababisha kwamba hata kile kidogo ulichonacho unachojaribu kukichunga kinapeperuka. Ndivyo mwanadamu alivyoumbwa. Ndio maana mzee wetu mmoja ambaye sasa hivi hayupo tunaye tena duniani alikuwa anapenda kuambia watu sema ninaweza na nitafanya, ninaweza na nitafanya. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Kwa sababu Wafilipi 4:13 ndivyo inavyosema. Ukisema siwezi uko sahihi, na ukisema naweza uko sahihi. Wote mko sahihi. Ukisema na uwezo wa kutoa, maana yake ni kwamba unaweza. Ukisema sina uwezo wa kutoa, maana yake ni kwamba uko sahihi. Kwa hiyo ukisema ninaweza, maana yake ufalme wa Mungu utasupply, utakuwezesha. Ukisema sina, siwezi, maana yake ni kwamba ufalme wa giza utahakikisha kwamba hauwezi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia moyo wako ni wa muhimu sana. Kwa hiyo Bwana Yesu nilikwambia jana na nakwambia tena leo, akaniambia waambie wapendwa, wamekuwa kusikiliza kwa miezi 7 sasa, hela za kulipia vipindi vya redio na gharama za vipindi vya redio nataka wao ndio watoe, na akaniambia nimekwisha kuwaagiza wafanye hivyo. Kwa hiyo nenda kawaambie, katangaze. Kwa hiyo mimi nimekuja kutangaza, nachokisema hapa nasema kinatoka kinywani mwa Bwana Yesu. Na ndio maana kwenye moyo wako unapata ushahidi kupitia Roho Mtakatifu kwamba hicho unachosema ni yeye ndiye anayezungumza. Na ndio maana hapa ninavyozungumza wengine mnasikia uwepo wa Yesu Kristo, wengine mnasikia kama ganzi inatembea kwenye mwili, wengine mnasikia kama umeme unapita kwenye mwili, wengine mnasikia moto unapita kwenye mwili, wengine mnasikia amani ya ajabu, wengine mnasikia kuna hali imekuwa sio ya kawaida hapo ulipo. Yes, ni Bwana Yesu mwenyewe anathibitisha kwamba yes, anazungumza na wewe. Na kwa maana hiyo unatakiwa uchukue hatua na kutekeleza hilo agizo lake. Kumbuka, unapomtolea Mungu, unapotekeleza agizo lolote la Mungu, unatakiwa ufanye kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda, moyo wa furaha na uliochangamka. Usifanye kwa huzuni wala usifanye kwa kulazimishwa. Ukifanya hivyo itakuletea shida. Kwa hiyo hii ni fursa anakupa. Kwa sababu gani? Anajua utakaposhiriki kutoa katika kazi ya Neema na Kweli, vipindi vya Neema na Kweli, unamfungulia mlango kupitia kwenye moyo wako ili aweze kuzidisha tele. Angalia Mathayo 13:12, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atafanya nini? Atanyang'anywa. Kwa hiyo usikubali adui akakudanganya akakwambia kwamba hauna uwezo. Si kweli. Uwezo unao rafiki. Niliwaambia jana, nikasema mwingine akasema mwalimu niko kijijini sana sina cha kutoa. Nikasema no, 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 una uwezo. Inawezekana una mayai, unaweza ukauza mayai yako 5, 6, 10 ukapata hela hapo 1000, 2000 ukatoa. Inawezekana una kuku wa ziada, inawezekana una mbuzi wa ziada, inawezekana una ng'ombe wa ziada, inawezekana una stoku ya mahindi, una stoku ya maharage, stoku ya mbaazi, haijalishi. Always hakuna mtu ambaye hana kitu. Ni swala la maamuzi tu. Kumbuka, lengo la Mungu sio kukufilisi. Lengo la Mungu ni kukuongeza.
Kumbuka, ukiona hauna, unaruhusu ufalme wa giza uje ufanye kazi katika maisha yako. Na ufalme wa giza kazi yake nini? Kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini ukiona unayo, ukachukua hatua ya imani, ukaachilia hicho ulichonacho kuchangia kwenye kazi, maana yake nini? Umeruhusu ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu kazi yake nini? Ni kuleta maongezeko. Na alikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo rafiki, nadhani unanielewa. Ndio maana, kwa sababu nilikuwa nimemwomba Bwana Yesu. Bwana Yesu aliniambia tutakwenda kwa awamu mbili. Miezi 6 ya kwanza nitakupa utaratibu ambao nitautumia kulipa. Na amekuwa mwaminifu akalipa kwa utaratibu huo. Akasema baada ya miezi 6 tunaenda kwenye utaratibu wasikilizaji ndio watakaoanza kuchangia hivi vipindi. Usiwanyime watu fursa ya kuongezeka, usiwanyime watu fursa ya kustawi. Kwa hiyo vipindi vya mwezi wa 7 anayetakiwa kulipa ni mimi na wewe, tunatakiwa tuchangie. Ndio maana nakuletea ujumbe, na unaponisikiliza unajua kabisa nazungumza na wewe. Na gharama zinazohitajika ni ndefu kidogo, sio vijielfu elfu wala sio vilaki laki. Tunazungumzia milioni kadhaa hapa. Tunazungumzia hela inayohitajika hapa ni zaidi ya shilingi milioni 4. Na kwa maana hiyo mimi na wewe tuna uwezo rafiki, tuna uwezo kabisa, wala hiyo hela sio nyingi. Tukipata watu kama 100 hivi wakatoa 50,000 50,000, tayari tumefika kwenye hiyo hela, tumeikamilisha yote. Wengine ama ukapata wengine wakatoa laki, wengine wakatoa 30,000, wengine wakatoa 10,000, wengine wakatoa 5,000, tunafikisha hiyo hela wote. Unasema na ikizidi je mwalimu? Kwani mimi sistahili kula vya kwako rafiki? Mbona unanibania namna hiyo? Unadhani nguvu ya kukaa na kufundisha kila siku naipata wapi? You see? Unajua wapendwa, saa nyingine wewe usikie tukifanya matangazo hapa kwamba leteni hela, leteni hela. No. Nimeambiwa mwisho wa mwezi, kwa leo hii nakuletea hicho. Unasema unaogopa ikizidi. Haiwezi kuzidi. Ikizidi itapata kazi tu. Hiyo hela itakayozidi labda tutakuja kufanya semina huko kwenu mlipo. Kuna watu wa Kigoma walishatupigia simu, kuna watu wa Mwanza Nyakato kule walishasema wanakuja lini kufanya semina huku. Tuna maeneo mbalimbali tayari wameshaanza kuomba tuje tufanye semina. Kwa hiyo hamna hela inaweza kazidi ikakosa kazi rafiki. Lakini tuna target ya kufikia mwezi huu ni zaidi ya shilingi milioni 4 zinahitajika mwezi huu. Kwa hiyo tunahitaji hizo hela kwa ajili ya kulipia vipindi, lakini na kwa ajili ya matayarisho, matengenezo ya vipindi. Kwa hiyo rafiki, mimi na wewe tunaweza. Wewe una kitu gani mkononi? Mungu anakihitaji hicho ili aweze kukuzidisha. Ndio utaratibu wa Mungu ulivyo. Siko unanipata rafiki? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka, tutaiangalia kesho kwa kina, lakini Mungu akamtuma Elia akamwambia aende Serepta. Ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, akamwambia aende Serepta kwa mwanamke mjane. Mungu anamwambia Elia, nimemwagiza, nimemwamuru mwanamke mjane akulishe. Elia anakwenda Serepta, anamkuta yule mama kwenye geti, yule mama anaokota kuni, anamwambia mama kaniletee maji. Mama anageuka anaanza kwenda kuleta maji, alafu Elia anamwambia sikiliza, hebu nitengenezee scones, nitie mkate kidogo nile. Mama anamwambia sikiliza, hamna kitu hapa, ni unga niliobakiwa nayo na mafuta niliobakiwa nayo ni ya mwisho, naokota kuni mbili hapa, niende nikapike chakula mimi na mwanangu tule tufe. Sasa ona kitu hichi rafiki, Elia ana uhitaji wa chakula na yule mama ana uhitaji wa chakula, maana yake alichonacho kinaishia siku hiyo, kuanzia kesho yake anaanza kufa. Na Mungu anataka kuwahudumia hawa watu wote wawili. Anataka kumhudumia Elia, lakini anataka kumhudumia yule mama mjane. Kwa hiyo anafanya nini? Anawakutanisha. Yule mama anaambia kile alichonacho atoe ampe Elia, ambao ukiangalia haraka haraka unaona kama vile Mungu anamuonea huyu mama, lakini kumbuka huyu mama ndio kilikuwa cha mwisho. Baada ya hapo anakufa, hana namna nyingine, hajui atapata wapi nyingine. Kama vile ambavyo leo hii kuna watu mmekaa hapa mna changamoto za fedha, wengine mna madeni, wengine mna mabili za kulipa, unasema ile nilionayo ni ndogo haitoshi, na hata nikilipa hii hiyo nyingine sijui itatoka wapi. Then Bwana Yesu anakuambia toa kwenye vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo huyu mama alivyotoa kwa Elia, maana yake nini? Mungu akasababisha ule unga ukuisha na yale mafuta ya kuisha. Kwa hiyo Elia pamoja na yule mama wakaendelea kula kwa muda wote ambapo mvua ilikuwa hamna. Na tunafahamu mvua ilikuwa hamna kwa muda wa miaka 3.5. Tunakwenda sasa rafiki. Kwa hiyo kama unasema nilionayo ni kidogo mno na sioni kama haiwezi kalipa bili zote, sijui haiwezi kalipa madeni yote, haiwezi kafanya nini, then Bwana Yesu anakupa mwaliko. Anasema njoo changia kwenye vipindi vya Neema na Kweli. Utakapotoa katika vipindi vya Neema na Kweli, anakuhakikishia kwamba hiyo iliyobakia haitakaa iishe, itaongezeka. Si chochote kinachokwenda mikononi mwa Yesu ni salama. Hili neno linavyokwenda linabariki watu. Kama rafiki limekuwa linakubariki wewe, linakufungua wewe, unadhani hamna wengine linalowabariki na kuwafungua? Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo Bwana Yesu anakupa mwaliko. Kwa hiyo chukua hatua leo hii, wala usisubiri kesho.
Unasema jana nilichukua hatua, ya jana ni ya jana, leo tuko kwenye mambo mengine. Chukua hatua. Ngoja nikutajie namba za simu ambazo unatakiwa ufanye hiyo kitu. Na unafahamu tangu kama nimesema tangu Januari sifanyagi hivi, lakini ni agizo nilopewa na Bwana Yesu. Kwa hiyo sikiliza. Kwa wale wanataka kutoka kwa njia ya Vodacom ni 0764 500 242. Nitarudia tena 0764 500 242. Na kwa wale wanataka kutoa kwa njia ya Tigo ni 0673 500 242. Nikizungumzia 500 maana yake namaanisha 500. 0673 500 242. Na kwa wale wanaotaka kutoa kwa njia ya AirtelMoney ni 0789 500 242. 0789 500 242. Kwa hiyo ninachokushauri nini rafiki? Chukua hatua sasa hivi. Toa sawa sawa na moyo wako ulivyokusudia, sio kwa kulazimishwa. Ni mwaliko umepewa. Kama unajisikia hutaki kutoa leo, fine, no problem. Kama unaona hauna, jua unakaribisha ufalme wa giza uje uanze kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini mimi nakushauri, Bwana Yesu anasema aliye na kitu atazidishiwa tele. Anasema kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo rafiki, inawezekana unanisikiliza na unajua kabisa kwamba mwalimu anazungumza na mimi. Unajua kabisa kwamba ile agizo alilotoa Bwana Yesu ni kwa ajili yangu na hatua natakiwa nichukue. Hiyo hatua natakiwa uchukue rafiki, kwa sababu hicho kiwango kinatakiwa kipatikane kabla yani ikifika tarehe 31 mwezi wa 7 hicho kiwango kiwe kimepatikana. Na kwa maana hiyo ni mimi na wewe, mimi mwenyewe na familia yangu tayari kuna kiasi ambacho tumeshaamua tunakitoa. Sasa ningeweza kukitaja hapa lakini mtaanza kupiga kelele, mtasema mliambiwa mkitoa mkono wa kushoto sijui mkono wa kulia. Kwa hiyo inabidi nikae nao kimya. Maana kuna siasa nyingi kweli kwenye kanisa na wasikilizaji wakosoaji wako wa kutosha, kama wengine ambao nawaona hapo mnakosoa. Lakini kwa wewe ambaye unajua kabisa hili neno ni kwa ajili yangu, hili agizo lilotolewa na Bwana Yesu ni kwa ajili yangu, kwamba mimi nitakiwa, in fact ndio nimeanza kuchangia siku nyingi, lakini nikawa nina hofu, naona kwamba hela yangu haitoshi na badala yake nimezidi kudidimia. Leo hii chukua hatua, chukua hatua ya imani, kuwa na uhakika na huyu Mungu. Kwa hiyo chukua hatua rafiki. Kwa hiyo kama ukusikia namba mwishoni zitatajwa. Kwa hiyo sasa hivi nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unajua kabisa Mungu ameongea na wewe, utoe hicho kiasi ambacho Mungu anakuagiza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Amekusikia na anajua kabisa unazungumza na yeye. Tazama Bwana, umemweleza hata na kiwango ambacho unatarajia na unataka atoe ili wewe uweze kuingia katika uchumi wake, ili wewe upate mlango na fursa ya kupita katika moyo wake, ili wewe uweze kuachilia neema yako izidiwe ikae juu yake, na ili baraka ya Abrahamu ianze kutenda kazi kama vile ambavyo umekusudia. Kwa maana Baba, wewe umesema wapeni watu vitu nanyi mtapewa vya kujazwa, kusukasuka na kumwagika, kwamba ni fursa ya yeye kukufungulia wewe mlango ili uweze kutembea katika uchumi wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo nafunga hiyo spirit of mammon ambayo inamhubiria na kumtisha na kumfanya awe offended, akwazike kwa sababu imezungumziwa habari ya matoleo. That wicked spirit mammon, I command you to leave that person right now in the name of Jesus Christ. Baba, asante, nafungulia roho ya ustawi. Baba, asante kwa matoleo yake, kwamba umaskini, upungufu, ukosefu utakaa chini ya miguu yake kuanzia leo hii katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya poverty, hiyo nguvu ya umaskini ilikuwa ikitenda kazi katika maisha yake inavunjika leo hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya matokeo. Asante kwa maana uliniambia wakitoa utawashangaza, nami ninajua watashangaa. Baba, nasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Amen. Rafiki sikiliza, kwa wale waliotoa jana, kuna mambo ambayo Mungu ameshaanza kufanya kwa ajili yenu. Kuna supernatural miracles ambazo umeanza kupata. Kuna miujiza na milango ya kufunguliwa na fursa ambazo zimeanza kutokeza. Naomba utuandikie, utupe testimony, utupe ushuhuda. Tunataka tuwatie moyo na wengine. Tunataka tuwatie moyo na wengine. Basi nina hakika kabisa utachukua hatua leo hii kwa sababu umefanya maamuzi, na hautazembea wala utaacha ruhusu adui ya kudanganye ili uache kutii agizo la Bwana Yesu. Mpaka hapo rafiki, tumefika mwisho. Nina furaha kabisa kwamba naweza kuzungumza na wewe. Kumbuka tumeshafanya miezi 6 tukiwa pamoja. Tuna uwezo wa kumaliza na kukamilisha huu mwaka.
Kipindi kinasonga mbele, watu wengi wanafikiwa zaidi. Kwa hiyo hakikisha leo hii kabla hujalala umechukua hatua. Kama unasema sina hela kwenye simu, basi ukiamka asubuhi kitu cha kwanza nenda kwenye Mpesa, kwenye Tigopesa, AirtelMoney, fanya hicho ambacho Mungu amesema na wewe katika moyo wako. Na ukifanya hivyo, neema ya Mungu izidio itakupa utoshelevu katika maeneo yote, ili wewe uzidi sana katika kila kazi njema. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nina uhakika na huyu Mungu. Ndio utaratibu alioweka kwamba symbiosis relationship, tunaishi kwa kushirikiana. Vipindi vyake vinakwenda, lakini na wewe unastawi na kuongezeka. Kumbuka jina langu naitwa Huruma Gadi, na kwamba Yesu ni Kristo na Bwana. Nilikuwa na furaha kuzungumza na wewe. Najua utakuwa na usiku ulio mzuri, usiku ulio mwema. Kaa kwa amani ya Bwana.